Utoaji wa tuzo uko hapa naibu katibu mkuu wa wizara, pengine kwa mara ya kwanza tukio hili linafanyika, ninyi kama serikali, kama wizara, mmelichukuliaje hili?
Nadhani tukio la kihistoria ndo unaonyesha kwamba ni mwanzo mzuri tunaanza, kwa sababu tumepitia kipindi cha misukosuko mbalimbali kwenye futboli, lakini sasa tunaona mambo mazuri yanaanza kujitokeza, na hii ni kutokana na maelekezo ya serikali na serikali inataka nini katika maendeleo ya michezo kwa ujumla na mpira wa miguu. Serikali ya awamu ya 8 imeelekeza itaondosha migogoro, tutatafuta udhamini, tutasaidia sana kuendeleza vipaji, na tumeanza vizuri alhamdulillah. Mwaka umepita, ligi imeisha salama, changamoto zimekuwa ni chache kuliko ni msimu uliopita, na leo tunaanza kusherehekea, lakini vile vile kutakuwa na tukio kubwa sana hapo ndani baadaye la kusaini udhamini wa miaka 5, kitu ambacho katika historia ya football nchi hii haijawahi kutokea. Nadhani itakuwa ni mara ya mwanzo kabisa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar linasaini mkataba muda mrefu angalau kusaidia udhamini wa ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, ni imani yetu kwamba tutaendelea hivi na kadri tunavyokwenda mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Mna mchango mkubwa sana kwa maana udhamini na fedha ambazo zilizopatikana ni mchango mkubwa sana wa serikali na wizara pia kwa ujumla. Sasa nini maneno yako kwa vilabu na wadau wengine kuona kwamba na wao pia wana wajibu licha ya serikali kutia mguu wake, lakini nao wana wajibu wa kusaidia mpira wa Zanzibar?
Ni sahihi, serikali ilikuwa na mchango mkubwa sana na mkono moja kwa moja, hata udhamini ambao tunaenda kusaini sisi za serikali ndio dhamana wa ZFF. Kwa hiyo watu wanatakiwa wazi, wana uongozi bora, utawala bora, ile uwajibikaji wa hali ya juu, kila pesa inayotumika inajulikana inatumika kwa shughuli gani, lakini vile vile fedha hizi zinazotumika zitumike kwa ajili ya maendeleo ya mpira na matokeo yake yapatikane. Kwa hiyo viongozi wakiwa wa kweli, wakiwa na nia ya dhati ya kuleta mabadiliko, serikali itaendelea kwa support, na pale ambapo tunaona kuna ubabaishaji, serikali itachukua hatua vile vile.
Je, udhamini huu ambao unaozungumzia labda utakuwa ni kwa ligi kuu tu au tutegemee kupata mpaka ligi za chini?
Hapana, udhamini wa PBZ Premier League, PBZ ndio utakuwa wadhamini wa ligi, wanachukua jina la ligi. Lakini kwa hiyo huu hasa si kwa ligi nyingine, ni kwa ligi kuu ya Zanzibar. Lakini ZFF wenyewe wanatafuta juhudi na sisi serikali tunatafuta partners wengine ili kuweza kusaidia udhamini kwa ajili ya ligi nyingine, kama ambavyo hizi ambazo tumefanya fundraising mwaka uliopita, tumeweza kusaidia ligi kuu, tumeweza kusaidia ligi za kanda, tumeweza kusaidia vile vile mikoa. Unaona? Kwa hiyo kadri pesa zinazopatikana tumeanzisha mfuko. Kuna akaunti maalum ya mfuko wa maendeleo ya michezo pale wizarani tumeianzisha, na fedha ambazo tutakuwa tunapata kutoka kwa partners mbalimbali tutakuwa tunasaidia sio mpira wa miguu peke yake, lakini na michezo mingine vile vile.
Je, kuna mikakati yoyote ambayo labda nyinyi kama wizara mmejipanga kuelimisha vilabu kwa ajili ya kutafuta wadhamini wao binafsi?
Ya, mikakati ni rahisi kupata fedha, lakini siri moja kubwa ya kupata fedha ni kujiaminisha na kuwa wa kweli. Ukiwa wa kweli, hakuna ubabaishaji, mnachokubaliana na mdhamini unakitekeleza 100%, hakuna changamoto kubwa sana. Wako wadau wanaweza kujitokeza. Kwa hiyo ni changamoto kwa mashirikisho na vilabu kimoja kimoja kuweza kuona wataleta thamani gani au faida gani kwa mtu ambaye wanamdhamini, kwa sababu wanaodhamini kwa kawaida wanakuwa wanataka return of investment, yani marejesho, waone matokeo ya fedha yao ambao wameitoa. Kwa hiyo wakiona haona matokeo, washabiki hawaendi, migogoro kila wakati, mivutano, hawawezi kudhamini. Wakiona washabiki wanakwenda, hamasa imeongezeka, hakuna mivutano, na kampuni pale zitapata hamasa za kuchangia zaidi. Kwa hiyo ni swala la kiufundi zaidi, watu wakiwa wawazi, wakiwa wa kweli, wana nia thabiti ya kutaka kuendeleza mpira, bila shaka wadhamini watakuja, na naamini kwamba tunaweza kupata wadhamini mbalimbali kadri siku zinavyokwenda.
Tunashukuru sana, tukutakia sherehe njema.
Asante sana.